Sasa mtu mambo gani huu dude linakuwa nini ovyo ovyo, mtu aeleweki. Haya mazezeta aliletwa kwa sababu ya kututesa tu. Sasa mtu toka asubuhi vyombo havijaoshwa mpaka saa hii, alafu mtu ameenda zulula, ajulikane ameenda wapi. Sasa hapa tutakuwa tunafanya kazi gani? Bora angekufa na mama huyu, mimi ningepumzika, ningekuwa nafanya mambo yangu kurelax. Ah, sasa mambo gani haya? Mimi sitaki mambo ya ushenzi ushenzi, alafu huyu akija leo atakuja jua mimi.
Hello. Shikamoo.
We kaka vipi? Shikamoo tena, mambo?
Poa. Waitwa nani?
Saumu.
Salimu. Wanasikia sikia kumbe.
Saumu.
Eh, Salimu. Kwa bana simu ya tachi kama hivi.
Sasa nifanyeje?
Na TV kubwa. Uko nyuma.
Kuna nini huko nyuma?
Wananiita bwege mtozoni.
Leo hatolala humu, namtupia nguo zake nje, kila kitu namtolea nje. Huo ubwege wake nazi huo hatafanyia huko kwa mashoga wenzake. Mimi sitaki mtu taira taira mimi. Huyu leo yaani wewe bwege bwege, yani mambo yako yani hayaelezeki.
Wananiita hivyo.
Wewe ulitoka wapi? Wewe ulitoka asubuhi yako unaenda wapi?
Naitoka kwa kina Shante.
Watoka kwa kina Shante wakati vyombo havijaoshwa. Wewe umeenda kwa kina Shante asubuhi mpaka saa hii saa ngapi saa hii?
Nimepata mume.
Umepata mume?
Mweupe.
Ha?
Mweupe.
Umepata mume?
Yeah, aitwa Salimu.
Aitwa Salimu? Ah, we kaka kweli ulivurugwa kweli rafiki yangu.
Mweupe kaka.
Hebu twende nikamuone.
Nampenda.
Twende nikamuone. Ujue machizi kweli wana mambo. Haya sasa mwanaume kapata mume. Haya nayo maajabu kweli.
Nampenda. Twende.
Ukisikia kule yaone basi ni huyo mume ni
Salimu.
dada samani, unaitwa nani?
Saumu.
Unaitwa Saumu.
Saumu. Nampenda.
Samani dada yangu. Kakangu amekupenda.
Nitajidai.
Ona huyu hapa.
Kenya.
Ona sister, samani. Unielewe. Huyu hapa
Wewe.